Tuimbe kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho.
Pokea sadaka. Karibu mchungaji.
Tunakushukuru kwa sababu imekupendeza sisi tuwe mahali hapa kuja kulisifu jina lako. Ni hao walioshiriki leo ndio umewaandaa kwa siku ya leo kuja kusikia neno lako, na sadaka hii wamekutolea, tunakwenda kuibariki upate kuipokea. Bariki wote waliotoa sadaka hii, bariki pia wale ambao wamekosa siku ya leo, uwape nguvu ya kutumika kazi ili siku nyingine wapate kutolea. Zaidi ya yote, Yesu, ingekuwa vyema kwa kila mmoja wetu atoe roho yake ili iwe sadaka takatifu ya kupendeza wewe. Asante kwa sababu utakwenda kubariki sadaka hii. Pia uende kubariki viongozi wa kanisa hili, uende kubariki askofu wetu, ubariki kanisa lako, uongoze kanisa lako. Ni kwa Yesu Kristo tunakwenda kuomba na kushukuru. Amen.
Sisi wamama wa Open Cleveland tunashukuru Mungu kwa ujio wenu hapa kwetu. Tunafurahi kuwaona baba askofu na mama askofu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio wamama wa Cleveland, wanakukaribisha kwa jina la Yesu. Karibu. Tuna salamu zetu katika kitabu cha Timotheo wa pili. Tuna salamu zetu katika kitabu cha Timotheo wa pili 1 hadi 3. Tunasoma kwa jina la Yesu. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. 2. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uyakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengi vile vile. 3. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Yesu Kristo. Amena. Ndio salamu za wamama wa Open Cleveland. Amen. Tuna wimbo 313. Barabikelele lo lwembo lwa makana na 13 batu. Bamama, bamama. Ola wikelele lo kosa imani. Fika mlitumika pamoja nasi, na sisi wote tulifurahi. Mlitumika pamoja nasi, na sisi wote tulifurahi. Na kazi yenu tuliipenda, hamkuchoka kutufundisha. Taabu yenu haiko bure, ni Bwana Yesu atawalipa. Taabu yenu haiko bure, ni Bwana Yesu atawalipa. Mnaporudi mlikotoka, twaomba Mungu murudi tena kutumika pamoja nasi, kazi ni nyingi zinawangoja. Kutumika pamoja nasi, kazi ni nyingi zinawangoja. Machozi mengi yalegalega, Macho yenu mnapotuacha, ni siku gani tutaonana? Mwenyezi Mungu ndiye ajua. Ni siku gani tutaonana? Mwenyezi Mungu ndiye ajua. Salamu sana kwa nchi yenu, kwa makanisa, kwa Wakristo. Sema Mwokozi ni Yesu pekee aliye kutusamehe. Sema Mwokozi ni Yesu pekee aliyekwisha kutusamehe. Pasha habari ya ile haki ya mashitaka imetulikwa na imekatwa kwa nguvu sana msalabani, msalabani ifedheheke, na imekatwa kwa nguvu sana msalabani, msalabani ifedheheke. Na ile haki ya uadui ni Bwana Yesu ameifuta. Hakuna tena hukumu kwetu tunaokaa ndani ya Yesu. Hakuna tena hukumu kwetu, hukumu tena tunaokaa ndani ya Yesu. Turudilie hii ya tano, ndio salamu zetu kwa baba askofu na mama askofu. Bwana Yesu asifiwe. Salamu sana kwa nchi yenu, kwa makanisa na kwa Wakristo. Sema Mwokozi ni Yesu pekee aliyekwisha kutusamehe. Sema Mwokozi ni Yesu pekee aliyekwisha pekee aliyekwisha kutusamehe. Pasha habari ya ile haki ya mashitaka imetulikwa na imekatwa kwa nguvu sana msalabani, msalabani ifedheheke, na imekatwa kwa nguvu sana msalabani, msalabani ifedheheke, na ile haki ya uadui ni Bwana Yesu ameifuta. Hakuna tena hukumu kwetu, tunaokaa ndani ya Yesu. Hakuna tena hukumu kwetu, tunaokaa ndani ya Yesu.
Tunaomba ukimya, tunaomba ukimya.
Kongo hata siku moja. Sisi hatutasahau nyumbani. Wakati atakapokuwa tunasikia hapo hapa Marekani, na nisheti afika hapa Cleveland kila wakati. Kama itakuwa safari 100, sasa tutakuwa tunakuita hapa Cleveland. Bwana asifiwe sana. Anapowasili mawazo anakumbuka wapi? Nyumbani. Yeye kila mahali anapofika. Kama wewe ni mtu wa Lulinda, anafika siku moja katika kanisa la Lulinda. Unakumbuka askofu huyu shalifika Lulinda hapa. Shalikuwa Lulinda. Kama ni atota kwako na mwalimu hapa, akifika atota sema askofu shalikuwa atota. Anakumbuka atota yote, anaona kwamba naona mahapa watu wa atota wako hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuna matangazo mengi lakini